Course, miongoni mwa story ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuhusu masters wetu ni story ya Miss P. Amezungumza kwenye interview mojawapo aliyokuwa anafanya na Alex Mwakideu, akieleza masaibu ambayo wasanii wa kike hupitia kwenye entertainment scene zetu za muziki. Of course, kauli hii ambayo alisema kwamba hajapata lolote ama hakulipwa pesa yote kutoka kwa ile ushirikiano ambao alikuwa nao akifanya kazi na msanii superstar kutoka hapa nchini Kenya Willy Paul.
Are you saying you never got anything from Saldido?
Nothing.
Hiyo song vile ilikuwa kubwa.
I'm telling you. Yeah, people would be like, hey, after Liar, Liar hits so bad.
Zero.
Ni kauli ambayo imeatua wengi moyo na watu wamejiuliza maswali kuhusiana na entertainment scene, jinsi ambavyo zinawapokea watoto wa kike ama wasanii wa kike kwenye muziki, wanasaidika vipi? Of course, amesema pia wanawake wanatumika sana, kwamba they are taken advantage of, wengine wakionyesha kwamba wako na intention ambazo ni mbadala zaidi ya kuwasaidia wao kutiki kwenye muziki. Ni maswali ambayo ameulizwa kwenye mitandao ya kijamii. Je, hili ni la kweli ama Miss P anasema hivi ili pia aweze tu kutrend? Of course Willy Paul mwenyewe hajatokea kujibu hili kutokana na wimbo ambao alifanya miaka 5 iliyopita. Of course Liar ni wimbo ambao walifanya na Miss P na uliweza kumweka kwenye ramani kabisa. Na vile vile pia kwenye hiyo interview ameulizwa kama kuna uwezekano anaweza fanya muziki tena na Willy Paul. Jibu lake likawa hivi kwamba
I mean, if he does things the right way, why not? Because at the end of the day, it's undeniable the chemistry that we have on camera with the songs, the things, the projects we come out with.
Collabo. Yes.
pia tunaona kwamba ni watu wasanii wawili ambao wana ile inaitwa chemistry, wakiingia kwenye studio kufanya mziki huwa unatamba, na kupata watu kama hao ama duo kama hiyo kwenye industry huwa inakuwa vigumu sana. Kwa hiyo tutakuwa tunategemea tu kuona ni mengi ambayo yatakuwa yanajitokeza kutokana na interview ambayo amefanya Miss P. Kwenda mbele future yake iko vipi? Of course 3 weeks ago amefanya mziki ambao unaitwa Let Me Know, ambapo pia alikuwa amemshirikisha Oga Obinna kwenye hiyo video. Tutakuwa tunaona je, atakuwa anaendelea kufanya mziki kama independent artist ama anaweza taka kufanya tena chini ya lebo. Sio mara kwanza tumeona wasanii wa kike wakilalamika kuhujumiwa kwenye music label. Hii interview yake ambayo amefanya pia inaongeza tu hayo malalamiko ambayo yamekuwa kwenye industry. Nakumbusha hii ni PMTV. Unaniachia pale comment una feel vipi, wasanii wa kike watasaidika vipi kama lebo zinawakandamiza na zinawaweka pembeni na wengine wasanii wa kiume wanawatumia zaidi tu ya kuwasaidia. Niachie kwenye comment una feel vipi kuhusu hili. Nakumbusha una subscribe, una like, una share kwa hii video ili iweze kufikia watu wengi. PMTV is powered by playmaster.co.ke. Ukiingia kwenye mtandao wa Playmaster na mtandao wa kubashiri, unawekeza, unabahatika kuwin a lot of prizes from Playmaster. Na kama haupo kwenye internet, unatumia kodi ya *265#, hiyo ndio inakuingiza ndani ya Playmaster. Hadi wakati mwingine, kwaheri.